Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kwa sasa hivi bwana ndo trending story kwenye mitandao ya kijamii, ni kuhusiana na Afrima Awards za mwaka 2020 au 2020 tunasema kwa kifupi, au sio? So wameweza kutoka watajwa ambao wanawania hizo tuzo, unaona eh? Sasa kuna wasanii wengi sana ambao wameweza kutajwa kutoka hapa East Africa, na ndo kitu ambacho nimeona tuje tusanuane wana Together Online ili kuweza kufahamu kwamba ni wapi ambao wametajwa. By the way ni kama tunavyojua ni kuhusiana na bara zima la Afrika, au sio? Tuna watu ambao wametajwa kutoka West Africa, Nigeria kule, Ghana, Senegal, au sio? Lakini vile vile kuna watu ambao wametajwa kutoka East Africa as I told you, Uganda, Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, lakini vile vile kuna Central Africa, Congo, Angola, Cameroon na sehemu zinginezo. So tukianza na watu ambao wametajwa kutoka West Africa kabla hatujafikia kwenye East Africa. Huyu hapa anaitwa Adukol ambapo yeye katajwa kutoka Nigeria. Kuna Sidik ametajwa kutoka Mali. Kuna Davido kutoka Nigeria. Kuna Kidi kutoka Ghana. Kuna Burna Boy kutoka Nigeria. Kuna Kuami kutoka Ghana. Lakini vile vile kuna Rema kutoka Nigeria. Kuna Ario Shan kutoka Ivory Coast. Kuna Wari kutoka Senegal na Fireboy kutoka Nigeria. Hii ni Best Male West Africa, unaona. Lakini vile vile kuna Best Female West Africa hapa ambaye katajwa ni Josey ambao kutoka Ivory Coast. Kuna Tiwa Savage kutoka Nigeria, kuna Zainab kutoka Benin, kuna Yemi Alade kutoka Nigeria, kuna Yesman kutoka Guinea Bissau, kuna Dayo Mbaye kutoka Senegal, lakini vile vile kuna Adina kutoka Ghana, kuna Teni kutoka Nigeria, kuna Aya kutoka Mali na Simi kutoka Nigeria. Hawa ni wanawake tunasema ni best female from West Africa. Vile vile kuna best male kutoka East Africa. Hapa naona waliotajwa ni wa kwanza ni Eddy Kenzo kutoka Uganda, kuna Diamond Platnumz from Tanzania, kuna Harmonize kutoka Tanzania, kuna The Ben kutoka Rwanda, kuna Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya, kuna Gido Kassa kutoka Ethiopia, kuna Mbosso Khan kutoka Tanzania, Rayvanny Vanny Boy kutoka Tanzania, Alikiba kutoka Tanzania na Otile Brown kutoka nchini Kenya. Vile vile kuna Best Female East Africa. Hawa ni wasanii wa kike ambao wanatokea hapa East Africa. Wa kwanza ni Nandi, anaitwa Nadia Mukami. Sorry, ni Nadia Mukami ambaye anatoka Kenya. Kuna Vimka kutoka Uganda, kuna Zuchu kutoka nchini Tanzania, kuna Maua Sama kutoka Tanzania, kuna Rosa Ree kutoka Tanzania, kuna Kothe kutoka Kenya, kuna Nandi kutoka Tanzania, kuna Sheba kutoka Uganda, alafu kuna Fena Gitu au Fena Menal kutoka nchini Kenya. Vile vile wa mwisho ni Tanasha Donna Oketch kutoka nchini Kenya. Kwa manake hii itakuwa ni moja kati ya tuzo ambayo imeweza kumtaja Tanasha Donna Oketch toka ameanza mziki wake, au sio?
Yeah, tuzo kubwa Afrima.
Afrima. Yeah, tuzo kubwa sana hapa Afrika, au sio?
Sana sana. Yeah.
Lakini ukiachana na hivyo kuna Best Male Central Africa. Wa kwanza ni Gaz Mawete kutoka Congo, lakini vile vile kuna Matias Damiaso kutoka Angola, kuna Niho kutoka Congo, kuna Anselmo kutoka Angola, kuna Innoss'B kutoka Congo. Innoss'B naona anatajwa sana bwana kwenye matuzo sasa hivi.
Yeah, of course najua anafanya vizuri sana japokuwa kwa East Africa huku tumemfahamu kupitia ngoma ya Yope, kwenda kule Central Africa alikuwa anampata kitambo kutoka zamani. Na anafanya vizuri of course, ndio maana kwenye tuzo tulimwona hadi kwenye ilikuwa ni BET ile, Aliweza kutajwa tuzo kubwa sana duniani pia.
Ya EBT.
Kwa ni mzuri na anafanya
Ya, ni mzuri, anafanya vizuri, au sio? Na kuna mwingine anaitwa TC ambako ametoka Cameroon. Kuna Fally Ipupa kutoka Congo.
Kuna Dadju kutoka Congo, kuna C4 Pedro kutoka Angola na BM kutoka Congo. Hao ni watu ambao wametajwa from Central Africa. Tunasema ni best male from Central Africa. Kuna best female Central Africa, wa kwanza hapa ni Renis kutoka Cameroon, kuna Shanli kutoka Gaboni, kuna Dafun kutoka Cameroon, kuna Maira kutoka Cape Verde. Lakini vile vile naona hapa kuna Eva kutoka Angola, kuna Liloka kutoka Mozambique, kuna Soraya kutoka Cape Verde, lakini vile vile kuna Karoti Dipanda kutoka Cameroon. Vile vile hapa naona kuna Edmazia kutoka Angola na Brache kutoka Cameroon. Kuna wengine hapo unatajwa, ndugu yangu, hujawahi hata kumsikia.
Hata kumsikia ndo mara ya kwanza kabisa. Lakini wale labda wahusika wanakuwa wanamfahamu. Unakuta hata wenyewe pia wakisikia wasanii kutoka East Africa waliotajwa, wenyewe wanasema, "Mbona wasanii ndo mara ya kwanza wengine tunawasikia?" Lakini ndo hivyo, na sisi pia hao ni mara ya kwanza wengine kuwasikia kabisa.
Lakini msanii, unajua kuna wasanii ambao wanajulikana na wenyewe kama wakisha muona labda Diamond Platnumz wanamjua.
Anajulikana.
Kama tukimwona hapa Fally Ipupa, tunaona kabisa yes, Niho, tunamjua huyo. Ukiangalia Innoss'B, C4, BM, hao ni watu ambao wanajulikana.
Of course.
Lakini vile vile kuna best male South Africa ambako kuna Black Coffee kutoka South Africa, kuna Slap D kutoka Zambia, kuna Cassper kutoka South Africa, kuna Master KG kutoka South Africa, kuna Jah Prayzah kutoka nchini Zimbabwe, kuna V Mampez kutoka Botswana, kuna Shin kutoka Madagascar, kuna Tishigo kutoka South Africa, kuna The Dog kutoka Namibia na kuna Yanga Chief kutoka South Africa. Yanga Chief.
Yanga Chief.
Chief wa Yanga huyo.
Da, da sana.
Kuna best female from South Africa, naona hapa kuna Shasha from Zimbabwe, kuna Sho Madjozi kutoka South Africa, kuna Amara Brown kutoka Zimbabwe, kuna Busiswa kutoka South Africa, kuna Shashil kutoka Zimbabwe, kuna Ami Faku kutoka South Africa, kuna Sally Bosmadam kutoka Namibia, kuna Azana from South Africa, naona kuna Gema Griffith kutoka Zimbabwe na kuna Elaine kutoka South Africa. Sasa kuna Best African Group. Kuna magrupu ambayo ni best yameweza na yenyewe kutajwa. Kuna Sauti Sol from Kenya, kuna Toofan kutoka Togo, kuna Navy Kenzo from Tanzania. Au ni mtu na mke wake.
Yeah, wanaunda group wanafanya vizuri sana.
ni best Group in Africa. Lakini vile vile kuna Faka Suprema kutoka Angola, kuna Mikasa kutoka South Africa, kuna Focus from Congo, kuna Kiff No Beats from Ivory Coast, kuna Mobaz from Angola, lakini kuna Magic System, kuna M inaitwa Obligbo from Nigeria. Unaona? Lakini vile vile kuna Crossing Boundaries with Music Award. Hapa namuona Burna Boy kaweza kutajwa, kuna Dave kaweza kutajwa, kuna Davido, Mr Eazi, kuna Sipil, kuna NCG, wote wameweza kutajwa. Kuna hii hapa inasema kwamba best newcomer, watu ambao ni chipukizi.
Okay.
Kuna Kofi Mori kutoka Ghana, kuna Fanisco kutoka Benin, kuna Omah Lay from Nigeria, kuna Shasha from Zimbabwe, kuna MC1 from Cote d'Ivoire, kuna hivi inaitwa nini?